Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, kama kawaida ni the Prince of Emirate Empire, mtangazaji mwenye degree yenye siriji tatu. Nipo mitamboni tena kwa mara nyingine. Leo tunakwenda kumwongelea msanii ambaye anatuwakilisha vyema sana, Janyz Boy. Janyz Boy. Kwanza tuanze na Jani. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakubalika na rika zote, wanakubalika na rika zote, kuanzia baba, mama na watoto wote wanaweza kumsikiliza Janyz Boy. Jani ana ladha ya kitofauti sana ambayo kiukweli, ukimsikiliza kabisa kwa makini una enjoy, unasema kwamba yes, hapa anausikiliza wimbo mkali. Jani ni mpenzi sana wa nyimbo nzuri sana za mapenzi. Jani ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo za mapenzi, anaweza sana, anaweza tena, anaweza sana. Na Jani anaweza akakuimbia nyimbo ya mapenzi ya ukatulia kabisa. Pia anaweza kukutengenezea nyimbo nzuri ya mapenzi na ukacheza nayo. Kwa mfano, kuna Ochwemeka, ni wimbo mkali sana ukiusikiliza, mapenzi, anamwimbia mwanamke kwa mapenzi kabisa, mahaba mazito. Pia ni wimbo ambao unaweza ukausikiliza ukiwa chumbani kwako na mke wako, ukiwa kwenye sherehe, mnaweza ukausikiliza sehemu yoyote ile wimbo wa Jani Ochwemeka unaosikiliza. Kuna wimbo wake wa Promise unaweza ukausikiliza ukiwa umetulia zako, unaendesha gari, upo kwenye highway. Ni wimbo mkali sana. So Jani anatambulika sana kwenye utunzi. Na uzuri wa Janyz Boy, nyimbo zake ni nyingi sana ambazo ni nyepesi sana kwenye kukariri. Jani akitengeneza wimbo na akiuposti, unakuwa ni rahisi sana watu kukariri wimbo wake. Kwa mfano, akiachia ngoma ya ndani ya dakika chache tu utaona wanawake tayari washaanza kurekodi na wameanza kumtag. So hicho ni kipawa kikubwa sana ambacho Janyz alichonacho. Kwenye swala zima la mafanikio, Janyz Boy is the champion of 2025. Janyz Boy amewini tuzo mbili 2025, ameshinda tuzo mbili mwaka wa 2025 ambayo ni Best Upcoming Artist Dafesta 2025 pamoja na Best Song of the Year ambayo ni Fun Baby 2025. So Janyz Boy amewini tuzo mbili mwaka jana, mwaka wa 2025, ambayo ni msanii chipukizi bora wa 2025 pamoja na wimbo bora ambao ni Fine Baby, ambayo ni wimbo mkali sana ambao ulipendwa sana na ulikimbiza sana. So Dafesta wanafanya masuala ya watu kuvoti. So watu wengi walivoti kwa Janyz Boy Best Upcoming Artist pamoja na wimbo bora wa mwaka, ambao kipindi hiko kulikuwa kuna nyimbo nyingi sana ambazo zilitoka, nyimbo kali, lakini Janyz Boy akaibuka mshindi. Watu wengi wanajiuliza ni mafanikio gani ambayo Janyz Boy ameyapata kwenye muziki wake. Kitu cha kwanza, Janyz Boy amewini mashabiki wengi sana. Janyz Boy sasa hivi ana mashabiki wengi sana, karibia states nyingi za Marekani ambazo wanasikiliza muziki wa Kiswahili, wanamkubali sana Janyz Boy. Licha ya Kiswahili tu, hata pia ambao hawafuatilii Kiswahili wanamkubali sana Janyz Boy. Pia Janyz Boy amefanikiwa kuwini mashabiki wa aina tofauti tofauti, wakiwemo wa mama, wa baba, pamoja vijana wa kike na wa kiume wanamkubali sana Janyz Boy. Kwa hilo, huo ni mtaji mkubwa sana ambao Janyz Boy ameuwini kwenye swala zima la muziki. Pia Janyz Boy ndo msanii pekee ambaye ana shows nyingi sana kwa hivi karibuni, yani kuliko msanii yoyote. Janyz Boy ana shows nyingi sana, yani haipiti muda Janyz Boy ipo kwenye show, haipiti muda Janyz Boy ipo kwenye show. Kwa hiyo Janyz Boy ndo msanii pekee ambaye anakubalika sana kwa sasa hivi, ambaye anaalikwa mahali tofauti tofauti kuliko msanii yoyote. Anayefuata labda tuseme ni Gaspar Boy. Gaspar Boy pia ni msanii ambaye anaalikwa sehemu nyingi tofauti tofauti, lakini kwa sasa hivi ni Janyz Boy anakimbiza kweli kweli. Janyz Boy kwenye show anakimbiza sana, yani anaalikwa sehemu nyingi sana tofauti tofauti. So amewini sana kwenye swala zima la shows. Pia Janyz Boy kwa sasa hivi ni msanii ambaye analipwa hela nyingi sana kwenye show. Kwenye show yake moja tu anatoza kiasi kikubwa sana cha pesa, believe or not.
Naamini walio wengi watabishana na hili ambalo nimelisema, lakini ni ukweli kabisa, ukweli mchungu. JanyzBoy analipwa hela nyingi sana akienda kuperform kwenye shows. Ukitaka kujua kabisa kuamini hichi ambacho nachokwambia, kawaulize wale ambao wanambook kwenye event zao, watakwambia vizuri kabisa kuhusiana na kile ambacho JanyzBoy anacholipwa. Kwenye swala hili management yake ni wape hongera sana kwa kumbrandi msanii wao na kwa kuhakikisha nyimbo zake zinafika mahali husika. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kwenye mziki wako na ili ulipo kiasi kikubwa cha pesa, ni kuhakikisha wimbo wako au nyimbo zako zinawafikia watu, na zikiwafikia watu, watu wenyewe watakutafuta kuliko ni wewe kuwatafuta. Kwa hiyo kuna namna fulani management ya JanyzBoy wamewini kwenye hili swala, wamewini sana kwenye marketing. Kwa JanyzBoy wao wamemweka kwenye marketing na yupo vizuri sana. Akifika mahali anakuburudisha, anachukua mkwanja wake, anaondoka na management yake. Kwa hiyo kwenye swala hili niwapende kuwapongeza sana watu wanaomsimamia JanyzBoy, wako vizuri sana, wanambrandi vizuri sana msanii wao. Pia hata appearance yake ni nzuri sana akiwa mbele za watu, kwa anavaa vizuri, anawapa kile kilicho bora mashabiki zake. JanyzBoy amebahatika kutumbuiza kwenye sherehe ya LSSC iliyofanyika Kansas, Missouri. Sherehe hiyo hapo JanyzBoy hatakuja kuisahau kwenye maisha yake yote. Ni sherehe ambayo JanyzBoy alipata mkwanja mrefu sana, alipata hela nyingi sana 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 sana, hatakuja kuisahau yeye pamoja na timu yake walipata hela nyingi sana. Kama unavyokumbuka LSSC ilikuwa ni ya moto sana. Siku hiyo walifanya show pamoja na Gaspar Boy kama sijakosea, walipata hela nyingi sana kwenye sherehe hiyo. JanyzBoy amebahatika kutumbuiza nyumbani kwao Pennsylvania, kama nime pronounce vizuri mtani correct, Lancaster, Pennsylvania. Huko pia ashaye kufanya kitu, amefanya maunyama zaidi. Ashaye kutumbuiza pia Ohio, Columbus, na siku hiyo nilikuwepo pia, mimi ndio nilikuwa hosti wa event. Pia alifanya maunyama mwingi sana. JanyzBoy amebahatika kutumbuiza Kentucky Bowling Green. Hapo ilikuwa ni sherehe ya Rumba Night, ilikuwa ni Rumba Night, alitumbuiza akaenda na kijiji chake, ilikuwa ni kali sana hiyo, ilikuwa ni noma sana. Pia JanyzBoy amebahatika kutumbuiza kwenye sherehe huko, ilikuwa ni Phoenix, Arizona. Arizona, yeye mwenyewe anapapenda sana Arizona. Yaani watu wa Arizona mnachotakiwa kujua kwamba JanyzBoy anapapenda sana Arizona. So na ndoto yake ilikuwa ni kwenda kuperform Arizona, na bahati nzuri walikuwa mtu tatu pamoja na Ilu, Gaspar na yeye JanyzBoy, walifanya vizuri sana, walifanya maunyama yao. JanyzBoy amebahatika kutumbuiza Buffalo, kwenye sherehe ya Buffalo. Watu wa Buffalo nafikiri wanaikumbuka hiyo siku. Alifanya maunyama kweli kweli. Pia JanyzBoy amebahatika kutumbuiza Akron. Akron nafikiri kwenye video hapo unaiona hiyo hapo. Wadada wakicheza na yeye JanyzBoy. Alikuwa ni hatari sana, iliua sana hiyo. Nafikiri kama sijakosea JanyzBoy amebahatika kutumbuiza Utah pia. Walikuwa na Gaspar Boy. Kwa hiyo JanyzBoy ni msanii ambaye anafanya vizuri na nyota yake inazidi kung'aa kweli kweli, na anakimbiza sana, nyimbo zake zinazidi kupenya, zinazidi kupenya kabisa. Good sana kwa JanyzBoy pamoja na management yake. Hongereni sana kwa kumbrandi na kwa kujibrandi msanii pia kwenye swala zima la muziki na kwa kuachia kazi nzuri ambazo zinasikilizwa na zinazopendwa na watu. Kwa hiyo hayo ni matokeo ya matunda mazuri ya kufanya kazi nzuri ambazo zinapendwa na watu. Mambo ni mengi sana ya kumuongelea msanii wetu JanyzBoy, lakini mimi nimeishia hapo. Sina la ziada. Mimi mtangazaji wako mwenye degree yenye sriji 3. Chao chao.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.